Lakini katika majibu yake amesema kwamba kuna vivutio vya ndani ya misitu hiyo ikiwemo mapango pamoja na mizimu. Nilikuwa nataka kujua ni mapango yapi na mangapi ambayo yamo katika misitu hiyo pamoja na mizimu inayotambulika ili kuwapeleka watalii kuweza kupata faida katika shughuli hiyo.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Kakangu Jazira, mwakilishi wa jimbo la wananchi Kikwajuni, swali lake la nyongeza kutaka kujua mapango pamoja na faida ambazo zinapatikana kwa wageni ambao wanatembelea katika hifadhi zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme kitu kimoja kwamba mara nyingi swala la kwenda kwenye mizimu ama kwenye watu kwenye maombi, hili ni jambo ambalo linafanyika kwa siri kubwa, na hata ingekuwa tunafahamu jambo hili singekuwa busara sana kulielezea hapa kwamba vipi watu ambao nani na nani wamekwenda, lakini cha msingi ninachotaka kusema ni kwamba sisi tunapokuwa katika maeneo yale pale, mapango haya sisi tunachukulia kama vile ni sehemu moja ambayo ya watu wanapeleka shida zao, na wanapopeleka shida zao sisi hatupaswi kuendelea kuexpose zile sifa au tabia amba shughuli ambazo watu wanaenda kuzifanya kupitia maombi, kwa sababu ni siri zao zaidi. Sisi tunachokiona ni kwamba watu wanakuja katika mapango haya na kuweza kujihudumia wenyewe ama kuhudumiwa kwa mujibu wale ambao wanaamini katika imani zao katika uwepo ama matumizi ya mapango hayo ya asili. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme tu kwamba akiba ya mapango ambayo yanatumika katika swala zima la utalii, maeneo haya mara nyingi sana wenzetu wa mambo ya kale wao ndio ambao wanaweka katika format hiyo. Lakini ninachotaka kusema tu ni kwamba nitaka nimwambie tu mheshimiwa, tunayo katika maeneo mbalimbali kule. Tuna kwa mfano katika msitu wa Kiwengwa pale tuna mapango mle ndani na lipo pale, kila mtu analifahamu pango la Mchekeni. Katika Jozani pia tunavyo katika sehemu pale katika pembezoni mwa msitu wa Jozani tunao mapango hayo, lakini hata Micheweni jimboni kwangu na kazi nyingine ambayo mapango mengine kwa idadi hasa hatujaweza kuokota vizuri kwa sababu mapango mengine yanaendelea kuibuliwa. Hata jana tumeweza kuona afisa nzami anayeshughulika na masuala ya mambo ya kale naye kule katika maeneo ya jimbo la Kiwani kwa Mheshimiwa Alhaji Musa Foum pia nako kuna pango ambalo limeonekana, ambao haya yako yanapatikana katika maeneo ya hifadhi zile zetu za kimaumbile, lakini pia na hifadhi ndogo ndogo ambazo za misitu hiyo ya wananchi ambao tunajulikana kwa jina la KOFMA. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante.